Jambo la kuacha ni jambo la kuumiza. Usiombe mwanamke unayempenda kuacha.
Kaachwa au kaacha?
Kaachwa.
Kaachwa.
Kaachwa na amemwacha.
Zuchu ndo amemwacha.
Na sio dhambi, mtoto watu ameona hapa nikizidi kukaa kuna kuchezewa hapa. Alafu nije niwe mfano wa watu wasiofaa. Kaona kainua karudisha mpira kwa kipa. Very nice. Good movement. Bado mtoto ana bright future. Kafanya good move. Bado move moja tu angetoka kabisa pale. Angeng'atuka afungue lebo yake basi.
Sasa maisha yake yatakuwa mazuri kweli, anamwacha tajiri.
Awe sasa hiyo biashara yake inamlipa ya muziki. Tajiri ana nini? Tajiri una mikopo. Maisha yake mazuri Zuchu anaimba kwa muziki wake ndio anaibeba lebo yao.
Lakini huo muziki anaofanya kwenye rebo
Lakini anaimba nani kola nani? Sasa vipi ndugu? Yaani kuachilia mwamvuli afu kola natumia la kwake unasema nini? Maana yake ataendelea kuimba, ni Mungu amempa kipaji kile ataimba tu.
ila yeye ndo kamwacha.
Good move.
Unaona kwenye ile itakuwa ameachana kwa sababu kuna watu ambao wanaona kama like ni kawaida, imekuwa kawaida yao kufanya hivyo vitu.
Hapana, sasa hivi kamwacha. Mimi na chat na Zuchu, kamwacha kweli.
Kweli.
Kamwacha.
Na mwenyewe kakwambia kabisa kwamba bwana imefika mwisho kwa
Yes, nimeamua ku move on. Wacha ni focus kwenye kazi yangu, which is very good. Na nikaambia wewe fungua lebo yako kabisa, you are big. Unachelewa, hizi milioni 800 500 zingekuwa zinaingia moja kwa moja kwako.
Mkataba wa Zuchu kuvunja Wasafi inatajwa mamilioni.
Milioni 200 wala sio kwa sababu hana muda mwingi.
Kweli.
Sasa unapiga mahesabu. Sio angalia pasenti za muda uliokaa. Unapiga pasenti.
milioni 200.
Milioni 200 inamshinda yeye. Si show zake mbili Zuchu.
Tumekuwa mara nyingi tunasikia wameachana, mara wanarudiana, wameachana, wamerudiana. Mara hii kama wameachana kweli kweli, sababu ya kuachana sasa hivi ni
Ndio mapenzi yalivyo. Mapenzi ndio yalivyo. Hata wewe unaachana na mtu, mtoto wa kike akishaamua kuna vitu akivitaka avipate. Mtoto wa kike anapenda ndoa, mtoto wa kike anapenda respect, mtoto wa kike anapenda kujaliwa. Unamjali, unamheshimu, hata kama hamna mwanaume asiocheat, lakini vipi kucheat kwako, unacheat waziwazi au unajificha? Unamuonyesha hadharani au unafanya heshima? Unajua unaweza ukacheat hata mtu wa kike akasema hapa nimsamehe kwa sababu umemrespect. Lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimeona ni good move amefanya Zuchu.
Ni ndoa au kuchiti kilichomfanya sasa afike mwisho?
Anataka maisha ya ndoa, hataki kuwa respected.
Nataka ndoa.
Ndoa ni zaidi ya kuwa kuheshimika kwenye maisha.
Na Diamond hayupo tayari kuoa.
Sasa mimi sileo kuambia ni kwa nini nataka nirudie tena niumize jasho langu mdomo wangu bure. Nilishasema sio muoaji. Tulooa sisi hapa tuna mwaka wa 12 kwenye ndoa. Na tumetulia tunanawiri.
Yeye hayupo tayari.
Kwenye kuachana huko wanasema MWIJAKU ametia maneno sana.
Nimefurahia sana kiukweli. Katika moja siku ambayo nimelala vizuri baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilisikia raha sana.
Ulipata usingizi kweli.
Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromage lakini nilikoroma. Nimependa Zuchu. Sasa maana jimbo la Zuchu liko wazi. Kwa hiyo mtu yote ruksa pale. Mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi yangu. Mimi naweza nikawa mke wa pili.
Oh.
Najua mwenyewe kweli ni mtu ambaye hutishiki sana na maneno ya mitandao.
Muislamu.
Jana nimeona wakati umepost clip yako, kuna comment nyingi ambazo watu wanasema, mwanaume mzima unafurahia mwanaume mwenzako kuachwa.
Yes, nilikuwa nampenda Zuchu.
Unataka kuolewe wewe.
No, mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi niliwaambia nipo China nimeanza kuvaa swaga zile Zuchu anazozipenda. Amuone ninavyokaa swaga zile. Kuvaa maguo makubwa. Hey, ni kumuentertain, kumuimpress. Mimi lazima nifurahie ili naweza nikajieka pale.
Unaweza ukajiweka.
Narusha ndoano. Mimi naoa kabisa.
Inaonekana una mipango kumbe.
Na mipango ipo. Na sio dhambi kusema mimi najiandaa kumtaka Zuchu ni muoe kindoa. Yaani akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa inakuwa lebo ya kampuni yetu.
Zuchu Empire.
Zuchu Empire. Juu anakaa na baada ya kurekodi anakaa juu wasanii wanapumzika. Na kutakuwa ile verify yangu naitoa kwa sababu ya kupeleka wasanii na kuwarudisha kwenda kurekodi. Utapata wapi?
Zuchu nasikia ana wivu sana, lakini wataelewana kweli na
Kwa sasa uraha mapenzi ya ukiwenza wivu. Raha ukiwenza wivu. Wewe uone ukirushana huku Mchaga huku Mzanzibari. Basi napigwa huku napigwa na chapati ya kumimina, huku napigwa na ndizi. Ndizi nyama. Mbona hivyo kwa raha?
hatari.
Na Zuchu nimeambiwa hodari jikoni. Zuchu kamlisi mama yake mtupu hodari jikoni. Zuchu anapika.
Anataka.
Hivi Zuchu anapika vireja, mkate wa kumimina, cutlets, kababu.
Nataka lipishi lile.
Sasa huku nikija napigwa na cutlets na chai na maji ya sharubati. Nikija huku kwa Mchaga napigwa na ndizi za nyama na pilau pishori ya maji ya sharubati. Nitanenepa. Sasa hivi kunenepa ndio mpango. Ukinenepa utekwi. Kwenye gari unakuwa uingii, unapiga tukio unajiangusha hivi watu wanahangaika na mwili.
Watu wanahangaika. Kumbe watu wanaosemaga wenye miili mikubwa.
Kwa mara ya kwanza mili mikubwa imekuwa na faida. Zuchu mama mu. Will you?
Zungumza naye bwana.
Mungu anaweza kusema, ah, wewe hiyo siwezi.